Angalia timu ya taifa, tunaangalia sasa vilabu vyetu na ushiriki wao kunako michuano iliyo mbele yao.
Kabisa, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba ambao ni machampioni wa soka Tanzania kwa hivi sasa na wawakilishi wa Tanzania katika
Ndio,
KB,
michuano ya klabu bingwa barani Afrika wanarejea mazoezini weekend hiyo.
ndio,
Kumbuka walikuwa katika mapumziko baada ya kutoka kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi.
KB Classic on the beat.
ndio.
Lakini mratibu wa timu ya Simba Abasi Ali anatuthibitishia kwamba timu itarejea ikiwa na kocha mpya. Hii yeye anatuambia inarejea ikiwa na kocha mpya.
Wewe, yani ina maana na ndio, na nimeona katika orodha, unajua ile ya walioomba ukocha Simba, Sven Goran Eriksson, nimeona jina lake limo mwa makocha wakubwa kabisa
Matola unajua yuko na timu ya taifa hii. Eriksson yumo.
Ameomba kupitia ajenti wake.
kupitia ajenti wake.
Ameomba.
Basi ndio maajenti wao na ndio kazi yao kuwatafutia vibarua makocha wao.
Ndio kazi yake. Ndio.
Sasa wameona kuna sehemu sasa, je, sasa swala je, mzigo ambao
Kocha,
Kaona hulu haipo.
lakini na mzigo ambao
kuna wakati alikuwa kocha analipwa zaidi duniani.
Sven Goran Eriksson akiwa sasa je, kwa mnyama itakuwaje?
Akiwa China. China.
Kumwenda atakuja ama namna gani?
Na inawezekana mzigo upo kwa mnyama bwana.
Na kuna
Mnyama anataka kuuza uwanja.
pia.
Edo ushaanza maneno yako wewe. Wauze uwanja wa Bunju ule.
Mnyama anataka kuuza uwanja sasa.
Tumsikilize mratibu wa Simba Abasi Ali.
Baada ya kutoka kwenye Mapinduzi, kimsingi tumetoa mapumziko kwa watu wote. Kwa hiyo tumetoa mapumziko ya siku 8. Timu inatarajia kukutana Jumamosi ya wiki hii kuanza tena maandalizi kwa ajili ya Vodacom, lakini pia na Champions League.
Na ikirejea manake kocha msaidizi yupo Kameruni huko, pengine kikosi kikirejea kitakuwa chini ya mwalimu gani, Abbas?
Basi Jumamosi kocha atakuwa amepatikana, kwa sababu timu ya kocha mkuu, na baada ya muda mchache tunaamini patikana, atakuwa kocha msaidizi na atakuja tuungana na timu pamoja na wachezaji ambao wako Kameruni na national team.
Kwa hiyo wiki hii kocha mkuu anaweza kuwekwa hadharani na uongozi wa Simba wa juu kabisa.
Makocha wako wengi duniani hawana kazi, wanatafuta kazi. Kwa hiyo usifikirie kwamba tutachukua kazi kubwa sana Simba kwa kocha. Atapatikana kocha haraka iwezekanavyo na kocha wa viwango vya
Ni kweli makocha ni wengi, lakini lazima apatikane kocha ambaye ana falsafa inayoendana na Simba. Ndio maana mchakato wa kumpata kocha huo umechukua muda mrefu sana.
Simba hawezi kufikia muda mrefu. Simba tuna short list ya makocha kibao. Wewe subiri tu kocha atatangazwa, lakini kama nilivyokuambia, Jumamosi tutaingia kambini, tutaanza mazoezi kwa ajili ya kuelekea Vodacom pia vile na Champions League pia.
Na baadhi ya wachezaji ambao wanasakata kabumbu wakitokea nje ya nchi ya Tanzania, nao wapo mjini ama wamesafiri kuelekea makwao huko.
Wapo ambao wako mjini na wapo ambao wamesafiri kwao, lakini sasa kufikia Jumamosi watakuwa wame.
Nini unawaeleza wanasimba basi pengine kwa klabu yao hiyo ama kwa timu yao? Manake michuano ya klabu bingwa barani Afrika si ya kubeza sana hii.
KB,
Februari 12, 13 napaswa kucheza mechi ya kwanza dhidi ya AS Vita.
Kwanza tunawashukuru muda wote wamekuwa wakisupport sisi bila kujali matokeo.
KB Classic on the beat.
Tunashukuru sana, wamejitokeza kwa wingi kushangilia katika kombe la Mapinduzi, japo tulipoteza ile hayakuwa malengo, lakini ndio mpira. Kimsingi waendelee kusupport timu yao pendwa. Sisi kama timu tumejipanga kuhakikisha tunafanya vizuri. Kama wanafahamu, tunaingia kwenye makundi, na kwenye makundi tunaenda kucheza kama inavyoitwa ile kombe la klabu bingwa Afrika. Zote tunakwenda kucheza nazo ni mabingwa, tunakwenda kucheza na mabingwa nchi nyingine, lakini sisi ni mabingwa nchini. Kwa hiyo wasikate tamaa, waamini timu yao, tunakwenda kufanya kama ilivyo ada, kuhakikisha kwamba tunajitahidi tunafika robo fainali, hatimaye nusu fainali, kama fainali. Lakini wasiwe na wasiwasi, timu tunakwenda kucheza nao mabingwa, lakini pia sisi ni mabingwa nchini.
Haya, ni mratibu huyo wa Simba.
Wa Simba Abasi Ali.
Ndio. Bana, inarudi na kocha eh?
Simba inarudi na kocha bwana. Yes.
Sasa sijui kama ni Sven ama na Job alikuwa ananiambia pia jina la nani limeonekana la Louis van Gaal.
Au ni nani? Louis.
Bwana, ongea na wasikilizaji katika line kuchangia.
Hello. Hello.
Hello?
Hayuko tayari.
Naam, hayuko tayari, lakini wasikilizaji anasema Kitenge, wachezaji wengi wa Kitanzania hawajielewi, wepesi kulewa sifa wakati hawajafikia, wanalewa sana sifa. Hivi Oscar Mirambo alifundisha timu gani kwa mafanikio? Ameandika huyu, jina lake hajaweka hapa. Aha. Lakini mwingine anaitwa Abdalla Hassan Kawambwa wa Ilala, maoni yangu katika timu yetu ya taifa, Hatukupata mechi nyingi za kirafiki na kingine wachezaji wetu wa ndani bado hawajitumi. Ndio maana hata katika vilabu vyetu vikubwa vinachukua wafungaji kutoka nje ya nchi. Kikubwa tuwe na subra. Ameandika hivyo ha? Naam, kwenye line
Halo?
Halo, Yusuf Abubakari Mkule.
Habari za Yes, habari yako, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Hamis Kabwe kutoka Mwananyamala.
Karibu sana Hamisi.
Nashukuru sana Yusuf Mkule. Bwana, mimi hoja yangu ya msingi ni kwamba kocha Etienne Ndayiragije ukimwangalia kiuhalisia sio kwamba kafeli, ila wanacholaumu Watanzania wengi ni selection ya kikosi aloifanya.
ndio.
Selection ya kikosi aloifanya kocha Etienne Ndayiragije sio mbaya sana, ni aina ya wachezaji ambao wanahitaji muda kuingia kwenye kikosi taratibu taratibu. Mwangalie Carlos Protas, mwangalie Edward Charles Manyama, mwangalie Lucas Kikoti Almeida, fundi wa mpira huyu. Lakini vile vile mwangalie mtu kama Yusufu Mwilu. Kweli ni wachezaji wazuri, lakini walihitaji kuingia kwenye kikosi taratibu taratibu mno, kwa sababu ya kwamba kuna wachezaji ambao walishiriki kwenye kuhakikisha kwamba wanaitoa Taifa Stars ilipo kufuzu kwa mataifa hayo ya CHAN.
KB, KB Classic on the beat.
Kuna wachezaji wengi wazuri ambao naamini mwalimu Etienne Ndayiragije angeenda nao kwenye timu ya taifa. Nafikiri kulikuwa hakuna haja ya kuleta hizi hoja zote ambazo zinatokea sasa hivi. Kwa mfano, mchezaji kama Mzamiru Yassin ni mchezaji ambaye tayari ashakuwa na uzoefu wa michezo mingi sana ya kimataifa, lakini ukiacha hivyo mwangalie mchezaji kama Shabalala. Shabalala tayari kashacheza mechi nyingi sana za kimataifa ambazo tayari kashakuwa na uzoefu nazo. Haya, ukiacha hivyo pia nenda Yanga. Yanga kuna baadhi ya wachezaji ambao mwalimu Etienne Ndayiragije kawachukua. Kwa mfano kama mtu kama Yasini Mustafa. Yasini Mustafa bado na yeye pia hana uzoefu wa mashindano ya kimataifa, lakini upande wake pia huo huo anaocheza kuna mtu kama Edward Charles Manyama pia naye hana uzoefu wa mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo lazima aende kule akastruggle na yale mashindano. Sisi Tanzania hatuendi kushiriki tu, tunapaswa tu tukashindane, kwa sababu ukiangalia mechi ya jana walocheza Stars dhidi ya Zambia na ukiangalia mechi waliocheza na Libya Tunisia, haina tofauti sana. Unaona kabisa timu ina struggle kwenye kupiga pasi, timu ina struggle kwenye kuanzisha build up, kwa maana ya mashambulizi kwenda kushambulia. Unaona kabisa watu wanapiga pasi mbili tatu zinapotea. Hivyo hivyo kwenye mechi ya Libya pia tulistruggle hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna makosa ambayo mwalimu Etienne Ndayiragije moja kwa moja tunapaswa kumlaumu, lakini pia na sisi wenyewe inabidi turudi tujitathmini pia kwenye vilabu vyetu, aina ya wachezaji ambao wanapata nafasi kwenye timu zetu za taifa. Kwa mfano mtu kama Nchimbi, kweli ye mara zote anakutana na lawama kutokumalizia nafasi zake na nafasi za ufungaji. Mara kwa mara watu wanakuwa wakimlalamikia, anashindwa nini kufanya mazoezi ya kumalizia nafasi ambazo anazipata. Kwa mfano ukiangalia mechi ya Zambia, nafasi aliyoipata zile ni mara kwa mara alikuwa anakutana nazo. Kwa hiyo ukiangalia mtu kama Nchimbi pia naye anatakiwa ajitathmini. Wachezaji wetu wanapaswa wajitambue, waondoe uoga. Mashindano kama hayo ya kimataifa ndio sehemu ya kutengeneza platform zao, kwa maana ya kwamba mawakala wengi tofauti tofauti wamekuja kwenye mashindano kama yale. Kwa hiyo kweli ukiangalia sehemu zote tatu, kuanzia mwalimu, timu yetu, wachezaji wenyewe, umeona, na sisi wenyewe wadau wa michezo, inabidi tukae chini tujitathmini, kuandaa falsafa ya timu yetu ya taifa na timu zetu kwa ujumla, tutumie falsafa ipi ili hata mwalimu ambaye anakuja tunamteua kwenye timu yetu ya taifa anajua tutumie falsafa ipi. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa mtazamo wangu kiukweli. Maulid Baraka wa Kitenge, Yusuf Mkule pamoja na Edo Kwame.
Ndio.
Nashukuruni sana jamani.
Bana, tumekusikia bwana kwa mtazamo wako, na nimeona pia mtazamo, asante,
Bana, asante sana. Asante sana.
KB,
na nimeona mtazamo pia wako Brian Mrope, unasema kaka Kitenge, ifike wakati mwalimu asitufumbe macho kwa kutuaminisha kwa Baraka Majogoro ni bora kuliko Mzamiru Yassin.
KB Classic on the beat.
Sijawahi ona kocha anapeleka timu kwenye mashindano kwa ajili ya kuandaa timu na sio kwenye kushindana. Nilitegemea katika kufuzu michuano hii ya CHAN angeenda na kikosi chake kile kilichompeleka katika michuano hii. Matokeo yake akatibua timu kabisa na kuingiza maingizo mapya yaliyokosa uzoefu. Sasa hawa nao watapata uzoefu lini?
Tuchangamke Maulid. Tuchangamke kidogo.
Tuchangamke kwanza na Wasafi Jogging Arena wakati tunayatafakari.
Yeah, tuchangamke kidogo. Yes.